Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza maudhui yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, siku kama hini, saa kama hii, sehemu kama hii, katika ibada kama hini. Wana matatizo, Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Waliotengana Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Walioteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Ambao husoma Mwenyezi Mungu awajalie wakamilishe masomo yao salama salimini. Na wale ambao kwamba huwa ni sababu ya madarasa kama haya, mihadhara kama hii, khutba kama hizi kuonekana na wengine kwa kurekodi, kwa kujitolea kwa jambo jingine lolote, Mwenyezi Mungu awalipe mema yao hapa duniani na kesho akhira insha Allah taala. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tuendelea nayo ni masala ya umoja wa Waislamu katika Uislamu. Na tulifika katika nukta ambayo kwamba iko very sensitive, ni muhimu sana na yachangia sana Waislamu kugombana. Ni nukta tulizungumza, ightiyalu shakhsiyat, kuwa kidnap wale watu ambao kwamba ni vichwa muhimu katika Uislamu. Lakini sisi tulizungumzia, hatusemi kidnap ni kuwaiba wakafitwa au wakauawa ikawa hawajulikani, la, bali kuna baya zaidi kushinda hili, nalo ni kuwa wewe uko lakini hutambulikani katika jamii. Leo ni wangapi ni wazazi ndani ya majumba kwa kuwa wamezaa zile roho, lakini si wazazi kwa kuwa wana heshima ndani ya ile nyumba. Leo ni wengi utawasikia wakilalamika, watoto hawatusikilizi. Muuliza, umekufa wewe? Yuko hai, lakini amekosa ile thamani ya kuwa yeye ni mzee. Uzee ni kutambulika, wa ila ikiwa hutambulikani haina faida wewe kuwa mzee. Mtu akwambie shikamoo, lakini hakusikilizi utakalo, hakuelezi, hakushauri, hakutambui, haina faida ya kukuita mzee, haina faida ya kuambia shikamoo. Siku zote mimi nina lugha moja huwa huizungumza, hakika ya mahaba aliizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Yoyote anayefuata hata kama hasemi apenda, hoyo ndiye anayependa. Na yoyote anayesema napenda ikiwa hafuati ni mrongo. Wewe wampenda mkeo, mbona humfuati kwa atakalo ambalo la kubalika umfuate? Wewe wampenda mumeo, mbona humfuati kwa atakalo ambalo la kubalika umfuate? Wewe wampenda mzazi wako, mbona humfuati kwa yale yatakayo ambayo yakubalika umfuate? Humsikilizi, akikukataza jambo hukataziki. Sasa wewe mapenzi yako ya nini? Ya mazungumzo tu? Heshima yako iko wapi? Kwa hiyo ightiyalu shakhsiyat ni kuwa kidnap wale ambao ni vitwa katika Uislamu wakakosa thamani. Mashekhe ikawa hawathaminiwi tena, ikawa mtu kwambia tumefika hadi Waislamu kwambia bwana Fulani aachana nao wale wanafiki wale. Sasa tumekuwa wote wanafiki, hatuna tena marja, hatuna mahala ambako kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Huwezi kurudi kwa Mungu direct. Wapi huyo Mungu? Ni kitabullah. Huwezi kurudi kwa mtumi kuwa utampata, ni sunna yake, ni hadithi zake. Wewe hufahamu hadithi, ni nani watakufahamisha hadithi? Ni mawarithi wake, ni wanavyuoni. Wanavyuoni kwako hawana thamani, alobakia ni mmoja tu, ni Google. Sema mimi bwana, mimi simuulizi mwanachuoni yoyote, mimi namuuliza Google. Hii Google iliteremshwa na Mungu? Hii Google iliteremshwa na mtumi? Huyo Google mwenyewe wewe ukamuiwa mwenyewe, hufai hata kumtegemea. Sasa tumefika hadi tukaoneshwa kwamba viongozi hawafai. Tumekuwa sasa hatuna tena marja, kila mmoja yuamkata mwenzake kwa kisingizio, wao wenyewe viongozi wateta. Wewe i'rif alhaqa ta'rif ahla, ijue haki utawajua wenye haki ni kina nani. Na cha msingi ni kuheshimiana maoni na mtazamo. Ndipo pale juzi tukaelezea ihtiramu ru'a, kuheshimiana vision. Na vision ambayo kwamba yatakiwa ni vision ambayo kwamba wewe umewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukwambia fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Vision yako ni moja katika mbili, hakuna nyingine. Wallahi ndugu zangu, wallahi lao mtu ataishi na utajiri maisha yake, mauti atakuja kukata ule utajiri wake. Lao mtu ataishi na nguvu umri wake, maisha atakata zile, mauti atakwenda kukata zile nguvu zake. Lao ataishi na amri na kuamrisha na kufanya hili usifanye hili, nataka hili sitaki hili, mauti atakuja kukata. Lao mtu ataishi na afia maisha yake, mauti atakuja kukata afia yake. Lao ataishi na uzuri, uzuri wa personality, uzuri wa kiwiliwili, uzuri wa kila aina unaoitwa uzuri, mauti atakwenda kukata ule uzuri wake. Hakuna mauti kitakachobakisha. Mauti ndio yakata nguvu ya mwenye nguvu, jeuri ya mwenye jeuri, kiburi cha mwenye kiburi, uzuri wa mwenye uzuri, unyonge wa mwenye unyonge, udhaifu wa mwenye udhaifu, umaskini wa mwenye umaskini, yote hukatwa na mauti. Lakini suala, baada ya mauti vision yako ni ipi? Wewe baada ya mauti vision yako ni ipi? Wajitagulia nyumba gani wewe? Madaru baada hadhihi dar, ni nyumba gani umejichagulia baada ya nyumba kama hini? Wataka kwenda kuishi wapi wewe? Kwa hiyo wewe angalia mtazamo wako, wewe wataka kwenda kuishi kwenye nyumba gani? Wewe wa focus kitu gani? Usisikilize kuambiwa wewe angalia sijui vision ya 2022 sijui nini. La, wewe una maisha muhimu zaidi umepangiwa. La ukayamiliki maisha ya sasa mpaka ya 2020, 2030, mwishowe 20 20 sijui 100 sijui 20,000 mwishowe. Wengi leo walikuwa wakiangalia vision ya maisha haya ya duniani tu, leo wajuta. Neno lao ni moja tu, ya laitani qaddamtu lihayati. Ulikuwa wapi wewe? Hukuwa uhai wewe? La, sikutanguliza uhai ambao kwamba mimi watakiwa mimi niutangulizie. Kwa hiyo mgogoro unaopatikana kwa baadhi ya viongozi wa Waislamu usikufanye wewe ukawatukia Waislamu wote, usikufanye wewe ukawa huna marjaia, huna sehemu ya kushika. Tazama haki iko wapi. Ukipenda haki na Mwenyezi Mungu atakuongoza katika haki. Qul innal huda huda Allah, uongofu ni wa Mwenyezi Mungu. Na wewe ukimlilia yeye kweli kila siku, ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu atakuonesha iwapi sirata almustaqim. Na sirata almustaqim ni kuwapenda wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekulazimisha wewe uwapende. Mpende Muislamu kwa ajili ya la ilaha illallah. Wewe ipende ile la ilaha illallah. Wallahi ni masulia makubwa ukamtukia mwenye la ilaha illallah na la ilaha illallah yake.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuoneshavyo kima cha la ilaha illallah. Sahaba alimuua mtu kwenye vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yule ambaye kwamba si Muislamu alipoona ameshikiwa upanga alipiga shahada akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sahaba akamuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ile habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akamwambia akataltahu baada an qala la ilaha illallah, wewe umemuua baada yeye ya kusema la ilaha illallah. Yani mtu kwenye vita ameshikiwa upanga, situation yaonesha kwamba bila shaka yasema ni kwamba atakaokoke asiuawe, lakini Mtume swalla sallam ataka kutuonesha vipi wewe watakiwa uthamini mwenye la ilaha illallah, alafu mwatie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atakaye kwenda kumhukumu. Wewe usimhukumu, wewe heshimu ile la ilaha illallah. Huyu ana la ilaha illallah, khalas, wa hisabuhum ala Allah. Mtume swalla sallam alimwambia Muadh bin Jabal, wakiwa wamesema la ilaha illallah waache wafanye watakalo, hisabu yao si kwako, atakaenda kuwahesabu nani? Allah. Mtume swalla sallam akamuuliza akataltahu, umemuua baada an qala la ilaha illallah, ashasema la ilaha illallah? Akamwambia ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, amesema yuwaogopa upanga. Mtume swalla sallam akamwambia ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, wewe ulimpasua kifua ukajua kwamba amesema kwa ajili ya kuogopa upanga, ulimpasua kifua wewe? Madha tasna bila ilaha illa Allah yaum alqiyama, utakwenda kufanya nini wewe ukisimama mbele ya upande huu imesimama la ilaha illa Allah na wewe upande huu usema ya Rabbi, huyu alinitoa roho kwa kusema la ilaha illa Allah. Leo ni wangapi twawahukumu watu kuwa wanafiki na wao wana la ilaha illa Allah? Tumewapasua vifua vao tukawajua wanafiki. Ashakakta sadra, huyu ni mtu siku moja tu, siku moja amesema la ilaha illallah. Mtu amezaliwa nayo, ameishi nayo, yuwaswali msikitini, pengine wewe na yeye mwaswali pamoja, lakini pengine wewe ukifunga mkono funga sehemu fulani, yeye afunga sehemu fulani, ukinyosha kidole yeye chake cha nyoka, wewe chako cha tetema, khalas ushamhukumu. Hao ndio wale wale wanafiki. La haula wala quwwata illa billah. Kwa nini jamani ni Waislamu tuishi namna hii? Sahaba hajamuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, mtu amenikata mkono kwenye vita, kisha akajifita chini ya mti akasema la ilaha illallah, amenikata mkono na mimi nikarudi nikamuua. Akamwambia Mtume swalla sallam, akamwambia wewe utakuwa sehemu yake kabla yeye hajasema la ilaha illallah, na yeye atakuwa sehemu yako wewe baada ya kusema la ilaha illallah. Manake yeye atakufa ni Muislamu na wewe utakufa. Amenikata mkono kwenye vita, lakini amejifita nyuma ya mti akasema la ilaha illallah, hufai tena. Ukimuua waambiwa kwamba khalas yabadilika. Yeye kabla hajasema la ilaha illallah alikuwa wapi? Si Muislamu. Wewe ulikuwa wapi? Ni Muislamu. Yeye achukua sehemu yako na wewe achukua sehemu yake. Miskini ukwenda mpaka kwenye jihadi, lakini wafa kafiri. Angalia namna gani ihtiram la ilaha illallah. Lao tungekuwa Waislamu twaheshimiana kwa hii tu ingetosha. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kuvundiana heshima. Baba ikawa ndani ya nyumba, mama amwambia mwateni ule babenu nanyi mna pressure mingi. Huku ni ikhtial. Na haya ni matatizo tokea sana. Mzazi kupatiliza nafasi kutaka kujijenga yeye, amvunde mzazi mwenzako. Hii ni ndia moja. Ndia nyingine utaona baadhi ya wazazi, wewe utakuja nyumbani hujui sababu watoto wamekukimbia nini, kumbe ni mama. Ngojea babenu aje, mutatambua mpaka nimwambie awachape. Baba miskini hayajui yajirio ndani ya nyumbani, hayajui yafanyikao, akija watoto wamkimbia, kumbe baba amepangwa yeye ni jalad, ni mtu wa kutia watu mboko. Kwa nini wewe mama ufanye namna hii? Wamekosea, warekebishe, hawakusikia. Jua ndia gani utaketi na mumeo mzungumze, lakini sio hawa watoto hawanisikilizi mimi, hebu nitilie adabu. Ukamfanya mzazi wa kiume hapendwi, aonekana yeye kazi yake ni kuchapachapa, hana cheo, hana mahaba kwa watoto. La, ni makosa. Au maradhi mengine ndio makubwa zaidi, wanapokosana baba na mama. Angalie Matendo mabaya kama babake. Hivi hivi babake halina haya na yeye halina haya. Mtoto akulia aona babangu mimi ni baba ambaye hana haya. Na upate na baba yuamtukana binti yake, hana heshima, hana haya, hana murua. Mwanamke penda uchafu kama mamake. La haula wala quwwata illa billah. Binti ainukia aona mamake ni mama ambaye hana heshima. Hii ndio ikhtiyal, huyu ndio kidnap, kumtoa mtu cheo chake akawa ndani ya nyumba, badala alikuwa ni kichwa aonekane sasa ndio imekuwa ni miguu. Haifai, haifai. Lazima zile heshima ziweko. Mtume swalla sallam asema laisa minna, si katika sisi, yani si katika yeye mtume, sijui atakuwa katika nani. Man lam yarham saghirana, asomsikitikia mdogo. Yule asomsikitikia mdogo kwamba huyu ni mdogo atakasikitiko. Walam yuwaqir kabirana, wala hakumpa heshima yule ambaye ni mkubwa. Ni mkubwa katika Uislamu, huyo ndiye mkubwa. Yoyote yule ambaye kwamba yeye amcha Mwenyezi Mungu, huyo ndiye ni mkubwa. Asomcha Mwenyezi Mungu si mkubwa. Ukubwa katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wewe ni kuwa kwa Mwenyezi Mungu watambulikana. Ukubwa ni kuwa wewe kwa Mwenyezi Mungu wapendwa. Asopendwa na Mwenyezi Mungu hata ajiite nani, huyo si mkubwa. Kwa hiyo kumuheshimu ambaye kwamba aheshimika ni katika dini. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, ihtiramu the shayba fil islam min al iman. Kumuheshimu mtu na nyele nyeupe tu, metoka nyeupe nyeupe katika Uislamu yahesabiwa ni katika imani. Hasomeshi, haswalishi, hatoi khutba, lakini Mwenyezi Mungu amempa neema ya kuwa yeye ni Muislamu mpaka nyele nyeupe zikamtoka na bado yeye ni Muislamu. Yatakiwa wewe umuheshimu. Kwa nini uheshimu nyele nyeupe? Kwa sababu zile nyele zimemea na yeye kuanzia ujanani ana la ilaha illallah mpaka la ilaha illallah imemtoa nyele nyeupe. Yaani ile la ilaha illallah imemea mashaza kwake yeye. Wewe watakiwa uheshimu. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kimoja cha changia kikubwa sana ni kupokonya zeo za watu. Hatari sana. Kadhalika ni lazima sisi tuelewe, lazima kuna mipangilio gani jamanini ipangwao mpaka sisi tufike hadi namna hii. Lazima kuna khitwa. Sisi tutakiwalo, twatakiwa tusiwe kitu kimoja, na sisi tukakubali tuwe uluba, tuwe ni mtezo. Watu wametutezea katika akili yetu wakatupeka mahala sipo, wametutezea mpaka ndani ya dini yetu wakawatupeleka watakavyo wao. Hawaridhii kutuona sisi ni kitu kimoja, hawaridhii kutuona sisi twaheshimiana, hawaridhii kutuona sisi twafurahikiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza hali yao akatwambia, in tusibkum hasanatun tasuhum, mukipatwa na mazuri wao hukasirika. Jua hili wewe, wale maadui wa Kiislamu hawapendi kukuona wewe unazuri, hawapendi kukuona wewe umeshikana. Wa in tusibkum sayiatun yafrahu biha, na mukipatwa na mabaya ndio ufurahi. Kuna watu leo ufurahi kuona Waislamu namna wanavyogombana, Waislamu namna wanavyonyanyasana, Waislamu namna wanavyoondeana heshima, Waislamu ambavyo yani kila matatizo yanayowapata Waislamu kuna watu ni furaha. Wakadiman qalu, zamani walisema vita vya ndugu faida ya wakili. Jue wewe ukiteta wewe na ndugu yako anaofaidika ni ule wakili. Wewe usitatie wakili na yeye tetani, yeye ndo apata kazi. Kwa hiyo wewe ukisione ukikosana na Muislamu mwendani wako ni wamfurahishe yule ambaye kwamba si Muislamu, na kila wewe ukisikizana na yeye yuaudhika kwa nafsi ya Qur'ani. Kwa nini tuwafurahishe wengine? Kwa maslahi ya nani? Kwa natija ya nani? Lipi litufanyalo mpaka tuwafurahishe wao? Kwa nini tusiwe ni kinyume wa kuwaudhi wao? Tukaona tutashikana kwa ambao twaweza kushikana, ambayo hatuwezi kushikana tutasameheana, lakini la wawate wafike malengo yetu. Na sababu ya msingi wakaweza kutufikia kwa hali kama hini, Kwa sababu sisi tuko mbali na asli ya dini, asli ya kuifahamu dini. Leo Waislamu wengi tuulizane, hamu yetu imekuwa katika matezo, uluba, matezo. Nani washabiki wa matezo sana kama si Waislamu? Hakuna wanaoshabikia na matezo kama Waislamu. Nani anashabikia na dini? Hamu yake kawa yeye ni dini, kuangalia namna gani yeye atakuwa atasimamisha dini kwa namna itakiwavyo. Leo angalia wewe, ikifika wakati wa matezo Waislamu namna gani twahudhuria, namna gani twawa wingi, bali twateta hata kwenye matezo. Yo kuna watu kuteta kwao kwa ajili huyu timu yake mfulani na huyu timu yake mfulani, tena kwa timu za mipira. Manake ho mpira mwana, hata mwenye akili hafai hata kunena yeye uko kwenye timu ya mipira. Afadhali angesema mimi ngaa huteza na nia yake ni riadha, manake ndio chandovi. Katika Kiswahili kuna kitu itwa chandovi na kitandawili, au tukwambie kitandawili ndio utaelewa zaidi. Ndio kitandawili pekee mpaka leo mimi natafuta jawabu lake. Kawaida mwenye akili siku zote hafanyi jambo ila huwa na malengo. Uliofanya mazoezi ukimuuliza kwambia nataka kuhifadhi afya yangu, au sio? Nataka kuhifadhi afya yake. Uliofanya mazoezi, afya, akili, wa makini. Lakini ule atezao mpira malengo yake ni nini? Kwambia upata kikombe. Kikombe sio malengo. Kikombe ni wasila, sio ghaya. Kikombe ni wasila ya kutezea mpira, lakini sio ghaya. Yani ni sababu ya kutezea mpira, lakini sio ghaya. Malengo ya kutezea mpira ni nini? Wametutia na sisi Waislamu hatutezi, lakini tumekuwa hatukosekani. We pita sehemu za kuangalia mipira, huadhiniwa magharibi, huadhiniwa alasiri, kwambia kipindi cha lala salama. Kile cha Mungu cha lala salama, hii kulala salama ni huku. Kiwa kulala salama wewe nkuata watu swali, wewe uko ndani ya mipira, huku kulala salama, huku kulala motoni. Tena mwenyewe huita na lugha nzuri, tuko kwenye kipindi cha lala salama. Jamani, lazima tutofautishe baina ghaya na wasila. Kuna malengo, yani ule mwanafunzi amefanya mtihani akapewa zawadi. Kule kupewa zawadi ndio lengo la kufanya mtihani? La, ile ni wasila ya kumshajiisha kwamba wewe fanya uzuri katika mtihani ili lile somo ulisomalo uweze kulitumikia baada yake. Lakini hakuna asomao lengo apate zawadi, la, awe na performance nzuri katika lile analolisoma. Daktari awe daktari mzuri, lakini pale amesomea udaktari akafanya mtihani wa udaktari akafaulu, twampa zawadi. Akitoka akasema khalas, nishafikia malengo, nishapata zawadi, asiwe daktari. Faida yake hiyo sasa tutamwambia huyu daktari huyu ana akili, mepewa zawadi. Anene khalas, nishapata zawadi. Ndio lengo la kusomea udaktari, uwe daktari uwasaidie watu. Lakini ikiwa wewe hutosaidia watu, sema zawadi nishaitia mkononi, tutakwambia wewe umeata lengo kwa wasila. Hii ilikuwa ni sababu ya kukushajiisha kwamba sasa wewe umeshahakikishika kuwa daktari, haya tumika uzuri, na dalili ni hii zawadi tulokupa. Lakini sio lengo la kupewa zawadi kwamba ndio lengo la wewe usomee udaktari. Lengo la usomee uinjinia uweze kusaidia watu katika masala ya uinjinia. Lengo la kusomea electricity uweze kusaidia watu. Kwa hiyo lazima kila kitu tukifikishe pale ambako kwamba patakiwa ndiyo malengo yake. Wao malengo yao wamefikisha kwetu sisi ni kutuona sisi tumepambanuka. Kwa nini sisi tusifikishe malengo yetu kwa wao, kuwaona wao siku zote hawana furaha, hawana raha, hawana wasaa, kwa kutuona sisi tumekuwa kitu kimoja? Mwenyezi Mungu atuambia wala tatafarraqu wa'tasimu bihablillahi jamia wala tatafarraqu, tusitafautiane, tusitengane, tusikatane. Wao wataka sisi tukatane, ilikuwa ni juu letu sisi, ni umoja wetu sisi. Leo hakuna mpinga wa Muislamu kama Muislamu. Leo hakuna mshtakio Muislamu kama Muislamu. Wewe nenda ukaangalia Shimo la Tewa kule, kesi za Waislamu wangapi wametiwa na Waislamu? Kwa nini we Muislamu uliotiwa huku jela ukaenda ukamwibia Muislamu mwendani wako? Sijakwambia ukamwibia sio kwa Muislamu, lakini kwa nini kumpangia njama Muislamu mwendani wako? Huna njama umpangiao ila Muislamu mwendani wako. Leo ni Waislamu wangapi kazi yao wamekaa haswa takhtit, ni namna gani tutammaliza fulani, tutamuondosha fulani, tutamteremsha cheo fulani, tutamuondosha mtu fulani mahala fulani. Muislamu yuampangia Muislamu.
Je, huku kama sikuwafikishia malengo yao yatakayo kwetu sisi ni kitu gani? Kwa hiyo lazima tutanabahi, tujue kwamba kuna khitwa imepangwa, madrusa mutakamila, program kamili ya namna gani Waislamu watakuwa wao hawasikilizani. Na zamani tulikinena Waislamu, lakini siku hizi kila nyumba pia kumekuwa kuna ambao hawasikilizani. Kila familia, nasallallahu salama wal afia. Yani leo ukipata nyumba, familia kamili, watu karibia 40 ambao wana familia warudia jina moja, hakuna alogombana, haoni kwa tukua tukaenda tononoka tukamwambia ni mikono, Mungu atuletee mvua. Na ukweli itakuja, maana ni nadira watu 40 katika familia hakuna walogombana wawili. Hao nkuwaita ndoni tononoka hapa muswali salatul istisqa, asa Mwenyezi Mungu atuletee mivua ya rehma. Lakini kila nyumba balaa. Ukiuliza sababu ya msingi hakuna. Hakuna sababu ya msingi. Si sababu kwamba hataki kuswali, hakuna hilo. Hakuna, hataki kuswali, hataki kujistiri, hataki kuata riba, hataki kuata haramu. La, ni mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu, hayana maana, hata kuyataja hayafai. Kwa nini? Kwa sababu dini haswa hatujaijua yataka nini kwetu sisi na sisi tuwafanya nini kuhusu hii dini. Kadhalika kutotambua daurul islah, dori la kuweka Waislamu pamoja. Uislamu haukuja ukawaambia watu fulani kazi yenu nyinyi ni kufanya jambo fulani. Uislamu ulikuja ukasema namna hii, kuntum khaira umma, nyote sote hapa, sote hapa, hakuna huyu alizungumzao, hakuna anaosikiliza. Mwenyezi Mungu ametukutubu sote, kuntum khaira umma. Sikiza, sikiliza makini. Ukhrijat linnas, nyinyi mmetolewa kutokamana na umma uliotangulia, lakini mna wadhifa, kuna kazi tumepewa. Kazi yangu mimi na yako wewe unaonisikiliza ni hini, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna. Hii ndio kazi yetu sote. Unaposema mimi bwana si kazi yangu hii, utakuwa wewe umemwambia Mwenyezi Mungu ulolinena mimi sikukubali. Ndio maana yake. Mwenyezi Mungu asema kazi yenu ta'muruna, tena kwa fi'lu mudhari, yani mwaishi daima milele saa zote, waamrisha mema wakataza mabaya. Wewe wakati unaposema kwamba kazi hiyo si yangu mimi, usinipe kazi ambayo si yangu, utajitweka kazi ambayo sio ulopewa, na ndipo tukaingia kwenye matatizo. Lao ingekuwa kila mmoja hali kama hii ni bwana, si sawa jamanini, hali imekuwa mbaya, lakini tuatia watu fulani, shauri yao watapambana wao, sisi tuna kazi zetu, hayo kazi za mashehe. Na wewe pia utakwenda kuulizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuntum, nyote nyote, hakumvua. Kisha akatwambia waltakun minkum umma, kuweko na umma yaduuna ila alkhair, kazi yao wao ni kulingania khairi. Baada ya kusha kutangaza kwamba nyote kazi yenu ni hiyo, kisha na sasa jipangeni mufanye kazi hiyo, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Na ndio Mtume swalla sallam kisha akatangaza akatwambia man raa minkum. Ona, man raa minkum. Hivi hakuna waonao munkari huu wa watu kukatana, wa watu kuteta? Na kwenye Qur'ani kitambo umma uliotangulia waliulizwa alaysa minkum rajulun rashid. Jamanini, hakuna hata wenye akili kwenu nyinyi? Hakupatikani wenye akili? Wako wapi uqala unnas? Wako wapi wale ambao kwamba ni werevu waweze kusema jamani, ni tosha, huku katana kumetosha, hebu sasa watu washikane, hebu sasa watu waheshimiane, hebu sasa watu wastahimiliane, hebu sasa watu wavumiliane. Tumechoka kusikia fulani umtukana fulani, fulani imekatana na fulani, fulani imeteta na fulani. Utesi zamani likiambiwa wanawake, lakini siku hizi wanawake ndio upatanisha wanaume. Nasallallahu salamata. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli jamanini. Mimi pia mwanamume siyazungumzi haya kwamba mimi nimejitoa. Sisi tumekuwa hupatanishwa na wanawake, na zamani mwanamume ndio huyo akawapatanisha nyinyi nanyi kuteta tu wanawake, lakini siku hizi tumekuwa huambiwa huteta kama wanawake. Ilianza hapo, imefika hadi wamekuwa wanawake waambiwa na nyinyi mmekuwa huteta kama wanaume.
Yaani wao wanawake hustaajabiwa kuteta kwa sababu utesi umekuya kwetu. Hali yasikitisha. Kwa nini tufikie hali namna hiyo? Ni kuwa tumeata lile litakiwalo, na siku zote Mwenyezi Mungu ukiata kufanya litakiwalo hukuadhibu ukafanya lisotakiwa. Usipofanya litakiwalo, kwa sababu lazima ufanye, na la kufanya umewekewa, umeliata wewe kulifanya, Mungu hukutesa ukafanya lisotakiwa. Kwa hiyo kule kuwata kufanya ambayo kwamba sisi twastahiki, kunasihiana, kuambizana, na ikiwa ni kukatana, unajua dini haikukataza watu wasikatane, lakini kukatana kwa ajili ya Allah. Mtume swalla sallam asemaje? Man abghadha lillahi, man abghadha lillahi, anaichukia achukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo uliza kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua. Sitaki useme hivi wala hivi, lakini tafadhali hebu kaa na nafsi yako. Ikiwa huna umchukiao, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaye, jiulize, wamchukia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya lipi? Kwa ajili ya kitu gani? Ikiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anena faqad istakmala al-iman. Mtume atuambia huyu amekamilika imani. Ikiwa kuchukia kwake ni kwa ajili ya Allah. Mimi simpendi ule. Yuzi namsikia mtu akimwambia niko amu bana, atana naye ule ule utupinga. Hukupinga iye, wewe usema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, usema ule timu nyingine, la haula wala quwwata illa billahi la. Mtu tena mzima bwana, mtu mzima wallahi, hata mmesikitika. Yani mtu amepita bana, nenda nenda nenda, bismillah, salama jamaa, salama, ana nini? Ule adui yetu bwana. Adui yako kivipi? Ule hutupinga bwana, ule tukifungwa sisi ndio furaha yake. La haula wala quwwata illa billah. Abghadha lillah, wewe atarajia uweza kumnunulia uchai? Aweza? Mtu amesimama tu kuwasalimia imekuwa nkwa iye, au ule hakutusalimia hata kutuonesha kwamba ayua kwamba yeye sisi tumefungwa. La haula wala quwwata. Umejifunga wewe mwenyewe, nani alokufunga? Alikwambia uingie huko nani? Siingie kama toka. Sasa umeona watu twafika hadi ya kutukiana kwa mambo. Kuna watu wametukiana kwa ajili ya siasa mpaka leo, mpaka wayeo, mpaka wayeo. Ule alikuwa kwa mrengo fulani, ule alikuwa mrengo fulani, khalas hawajibizani kauli. Bal baadhi ya mii hata janaeza ya msikiti wa mrengo fulani hafai kutukuliwa maiti ya msikiti mwingine. Yametokea haya jamani, ni Waislamu. Mtu ametukuliwa nani fulani na akatukua janaeza lao. La haula wala quwwata illa billah. Yani abghadha lillah, yule atokao akafanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kazunguka akateza ndiani barabarani, waume na wake wakakusanywa, wanaume na wanawake mahala pamoja, wakapiga kusi mbele za wanaume, mambo ambayo hayafai. Haya hayatudhi madamu tuko kwenye mrengo mmoja. Mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, mambo ya kuleta umaskini majumbani, mambo ya kuleta kutukiana majumbani, maana hakuna kitu kinacholeta matatizo. Usisikie, usisikie na afanye utafiti yoyote. Sababu ya msingi ya mambo yatupatao ya matatizo ni kitu kimoja tu, ni dhambi. Hakuna, ni dhambi, ni dhambi. Hakuna urongo. Akikwambia sijui viongozi wabaya, urongo. Sijui nini wabaya, urongo. Sijui Mwenyezi Mungu anena walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hii waad. Wajua Mwenyezi Mungu kutekeleza kuondosha dunia na ziliomo ni sahali kuliko kuvunda ahadi. Haiwezekani kwa Mungu kuvunda ahadi. Hebu kweli Waislamu tuwe na ucha Mungu, tuangalie baraka za Mwenyezi Mungu, atatumiminia. Lakini hakuna ucha Mungu. Kila tajiri hulalamika, hutiwa dole. Ndoo huita kutia dole, nsije nikanena neno silo, kumbe ndio nena hiye. Wafanye msikiti wote wafanye kazi, lakini hakuna anaojibu. Ameonyesha matajiri wa huko hawatiwi dole. Yaani kujepewa. Kila mmoja utaona kuna inspector, sijui kuna chief inspector, sijui kuna nani inspector. Wa nini hawa? Huyu angalie huyu asijepe, huyu amwangalie huyu wote kisha wafikiana wakajepa wote, badala kulikuwa ujepewe na mtu mmoja ukajepewa na watatu. Nasallallahu salama. Asli wewe mwenyewe mkwenda kujepa pia hayo mali. Wewe hutaki kujepewa.
Mimi nakumbuka kiswa waqii. Zamani kuna mtu rafiki yangu alinipa cheki nende mahala, hayui bei ni gani sijui gani. Ule bwana nilipokwenda akanambia, huyu si jamaa yako yule alikuamini akakupa hichi cheti, hichi cheki ndo cheki. Nikamwambia asoiba haogopi kuibiwa. Ule jamaa basi lilimpiga shock sana lile neno, na mimi sikupanga kumwambia hiyo, lilinitoka hilo. Asomuibia mtu na yeye huwa haogopi. Ukimwona mtu hofu hofu yua rasmali ni ile ile. Juu siku moja alikwenda msikitini, kitoka kama mimi hapa, kaja pewa ziatu. Jamaa amwambia, miskini onesha tena ziatu zipia kana, lakini si haba. Rasmali yake ilikuwa ni hiyo hiyo, maana yake yeye pia alikuwa amezijepa. Kwa hiyo rasmali alonunulia pia ndio hiyo hiyo alonunuliwa ziatu zake. Sasa wewe ukiona wewe muoga, jiangalie, kwa nini wewe muamala wako wafanya kivipi? Ikiwa muamala wako ni sawa sawa, Mwenyezi Mungu huwatia hofu wale watu wasikuibie. Lakini ikiwa wewe mwenyewe muamala wako barnamij, utakuwa na wasiwasi kila saa. Ukimwata mtu ukirudi una hamu, sio amekutukulia ngapi? Ukimwona na sampia, umeona ameambiwa mimi hutukua kidogo kidogo. La haula wala. Hafai hata kuetewa zawadi. Akietewa zawadi itakuwa huetewa pale za msikitini, badala atoe msikitini hutukua yeye. Wewe umezoea hilo. Lakini ikiwa hukuzoea, kwa hiyo jamanini, wallahi tatizo tulonalo sisi tusiambiwe. Kila mmoja ni dhambi zake. Kila mmoja aogope dhambi. Dhambi ndo zinazotuletea matatizo sisi katika jamii. Dhambi ndo zinaotutandanya, zinaotupambanua. Wewe ukiona nyumbani kwa nini kuna matatizo? Nyumbani kwa nini watu hawasikilizani? Angalia kuna dhambi gani yatendwa ndani ya nyumba. Hamuwezi muwe na istikama na Mungu awape mtihani. Lazima atawapa utatuzi. Lakini kuona liki ukiziba huku, hufukuka huku, huzuka huku, lazima kuna dhambi ndani ya nyumba yafanywa. Ukijiona wewe huna wasaa, ulifanyalo silo, angalia una dhambi gani waifanya. Lazima dhambi ndo kitu kibaya sana, na dhambi ndio tatizo kubwa litusababishao sisi Waislamu kutengana. Na kila viongozi wakiwa na madhambi mingi ndio matatizo huwa makubwa zaidi. Kila viongozi. Lakini sijakwambia hivi useme asihaba wale viongozi ndo wewe jua lao, kila mmoja akajua dhambi zangu ndo zisababishio mtaa huu ukawa na ukorofi, dhambi zangu. Basi kila mmoja akawa yuogopa, akawa akamwambia, atakuwa nembo yake yasema la tuhlikna bima faala sufahau minna, ya Rabbi usiwaangamize kwa dhambi yangu. Kila mmoja aogopa watu wasiangamizwe kwa ajili ya dhambi yake, akaata dhambi, wallahi tutaishi neema, tutaishi kwa raha, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa sababu hatuogopi kitu kingine, sisi tuogopa dhambi. Dhambi ndo kitu kibaya sana. Mwisho nikimalizia, tumeingia mwezi wa Safar, mfungo tano. Tumeingia mwezi wa mfungo tano. Hunu ni mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliukuta Waarabu kanu yatashaamuna, wakiuita mwezi mkorofi. Mfungo tano watu walikuwa hawasafiri, mfungo tano watu walikuwa hawaandi biashara, mfungo tano watu walikuwa hawaoi, mfungo tano mtu hafanyi agreement yoyote. Ukiingia mfungo tano kila mmoja rabi rabi. Kama sisi ukiingia mwezi wa saba, si ndio mwezi wa budget? Sisi ni mwezi wa ngapi budget? Sita. Sema hata si ayui kamwe. Innamal musairu huwa Allah. Mtume alituambia mwenye kuweka bei ni Mungu. Sasa Waarabu ulikuwa ukiingia huu mfungo tano ambayo mwezi pili, ukiingia mfungo tano yatashaamuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametumilizwa na dini ya itikadi, akaja akatwambia la taira wala sakhaba wala hama, hakuna masala taira. Taira ni vipi? Yani mtu alikitaka kufanya jambo akimwona kurabu ndiani humfukuza ule kurabu, akiruka upande wa kulia atafanya, kurabu akiruka upande wa kushoto sende sinunui. Takununua kitu maskini kurabu umeirukia tu kushoto ya kuhusu hayuwapi kurabu atakununua. Lakini walikuwa ni ada hii wanayo. Wala adwa, Mtume akasema wala hakuna kupasana, yani huyu ana maradhi na yeye atanipa mimi.
Huyo ana maradhi, ana mafua, usikie mtu bwana usije ukanitia mafua. Hakuna kupasana. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hili la kupasana mafua hatukubaliani na wewe. Kivipi? Asema sisi huwa kuna ngamia ana maradhi ya upele. Ule ngamia akatangamana na wenzake, wale wenzake wote wakashikwa na upele. Wao wasimpe ile afia, yeye akawapa ule upele. Mtume akawauliza, na yeye alipewa na nani? Si alianza yeye? Si alianza yeye? Muko? Si alianza yeye ule ngamia? Sasa yeye alipewa na nani? Yeye manake ingekuwa kwamba kulikuwa kuna mmoja uko hai kwa ndiye Nabii Allah Adam una upendo husambaza, tungesema ni yeye. Wewe ngamia umekuya wazima, mmoja tu ameanza upele. Au nyumbani nyote wazima, mmoja tu akaanza mafua. Huyo aloanza alipewa na nani? Kwa hiyo ile weakness aloipata huyu mpaka akashikwa na mafua ndio weakness ulionayo wewe, si yeye alikupa. Manake kuna wengine hutangamana na yeye na wasishikwe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kujenga itikadi, usiseme kwamba huyu ndio amenipasa mimi. Jua kwamba ni kudra ya Mwenyezi Mungu imeandika kwamba na mimi nishikwe na mafua. Kwa hiyo Mtume akaja akaibadilisha hii itikadi iliyoko, ambayo mpaka leo kuna watu hawaowi siku fulani, hawaowi miezi fulani, hawafanyi biashara saa fulani kwa kuitakidi. Hakuna itikadi hizi, hakuna itikadi hizi. Na Mtume akaivunda ngome hii kwa kufanya harusi ya binti yake Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima aliolewa mwezi wa mfungo tano, ili Mtume kuambia, ikiwa nyinyi Waarabu mwaona mfungo tano ni mkorofi, mimi natukua kipenzi cha ini langu na mfanyia harusi ndani ya mfungo tano. Mutanena kwamba mfungo tano ni mwezi wa mkorofi? Na leo kuna watu bado waitakidi kwamba mfungo tano, mfungo tano umeingia hivi hivi. Kuna watu lao wakisaini agreement isiokuwa kwambia, nilikwambia mimi usifanye mfungo tano bwana. La, si mfungo tano, ni Mwenyezi Mungu ameandika isiwe lile jambo lako. Kwa hiyo napenda ieleweke, hakuna masala ya kuwa mfungo tano ni mwezi mkorofi. Ha, ukorofi ni masia yetu. Ukimwasi Mwenyezi Mungu siku yoyote itakuwa korofi. Hata Lailatul Qadri si siku njema, ukiasi wewe kwako itakuwa mbaya. Kwa hiyo wewe ni ibada yako, ukifanya ibada siku yoyote itakuwa nzuri, na ukifanya maasi siku yoyote itakuwa mbaya. Ila ukiwa na wasiwasi, kithirisha tukuleta dua, Allahumma ya kafi albala ikfina albala qabla nuzulihi minas sama. Kila siku kariri kariri, ukiwa wewe, lakini hakuna itikadi hiyo ya kuwa mfungo tano ni siku mbaya, mfungo tano ni mwezi mbaya, mfungo tano ni siku ambazo mambo hayendi. La, nikimalizia, tukimaliza mwezi kama huu, watu mwisho mwisho huanda harusi. Wasia wangu kwa wazazi, haswa Sheikh Uqal, wazee wa mitaa au wazee wa makabila, jamanini, israfu imezidi katika maharusi. Harusi familia moya, huyu atafanya wiki hii, mwingine wiki yao, mwingine, kila mmoja ataka kuonesha. Tupunguzeni mtaani kwa taka kuna harusi, jamanini, watakao kuoa hapa mtaani vijana wangapi? 10. Tufanyeni harusi siku moja, tupunguze zile gharama, na pia tupunguzieni na sisi siku we yeo harusi hapo kesho, yani we mwezi mzima waweza usitamani kupumzika nyumbani kwako, harusi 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 harusi. Zingefanywa 10 10 10, faala dunia salam. Gharama pia, badala wewe ulikuwa utoa 100,000 ungetoa 10,000 na huyo 10,000. Kama wafanyavyo Waarabu wana senti zaidi kushinda sisi, lakini wao hufanya namna hiyo. Mimi nimewahi kuhudhuria harusi fahali 70, wanaume 70 barobaro wameozeshwa siku moja, mtindo mmoja, mahala pamoja. Kwa nini na sisi tusifanye? Tuketizie tuendeme wanawake watakalo. Anta kijana changu hataonekana. Muweke mwanzo, usema mwanzo atasimama bibi harusi huyu, kisha bibi harusi huyu, kisha bibi harusi. Malizeni 20 kwa siku moja. Lakini sisi tuendeme wanawake wayatakayo wanawake twendao tu. Hey jamanini, watatutia motoni mwishowe. Hasara, israfu zifanyika nazo, kupoteza wakati pia. Fanyeni siku moja, mtaa huu wa msikiti Shibu kwa kufanywa harusi, wakusanywe ile barobaro. Bwana, harusi itakuwa siku moja. Mimi nitaka yangu peke yangu, wataka yako peke yako, basi nitakufanya peponi peke yako. Fanya wataka, fanya. Ndo hayo nilonena. Wazee hawasikilizwi tena. Wako wapi wale wazee wakinena? Nena watu wasikusikilize, ombe na sisi hatuhudhurii. Kwa nini mtufanye namna hiyo, mtupeleke mtakavyo nyinyi? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Na kuwakumbusha tarehe 20 mwezi hunu kutakuwa na kongamano kuanzia saa 2 Sheikh Zaid, holi la Sheikh Zaid. Lengo na madhumuni ni kuzungumza nini iliweka gapu baina ya wazazi na watoto. Kutakuweko na Sheikh Juma Amiri, kutakuwa na nafikiri na Sheikh Yusuf Abdi na wengineo, inshallah mtawakuta huko tarehe 20 kuanzia saa 2 asubuhi. Nafikiri mai koko kuni koko, nafikiri kula kutakuwa ni hoko hoko Sheikh Zaid. Mazungumzo vipi, kwa nini kukawa kuna gapu ya wazazi na vijana? Leo kijana atakuoa hucha kumwambia babake, yo baba ataka mwanawe aoe hucha kumwambia. Lipi lisababishalo hili? Mwenyezi Mungu atutakabalie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.